Wa katibu wa elimu ya msingi Daktari Belio Kipsang ambaye alibainisha kuwa mpango ama mipango inaendelea ya ujenzi wa madarasa zaidi. Chichi Josephine na maelezo zaidi.
Akizungumza mjini Nakuru alipokuwa akisimamia kufunguliwa kwa kontena ya mtihani na usambazaji wa vifaa vya mtihani wa KCSE mwaka 2024, katibu wa elimu ya msingi Daktari Belio Kipsang alifichua kuwa serikali inajitahidi kuwa na mpito wa wanafunzi wa gredi ya 9 wenye mpangilio kwa kujenga madarasa zaidi yanayotosha takriban wanafunzi 250,000 wanaotarajiwa kujiunga na gredi ya 9.
We are at almost 80% building 11,000 classrooms that government is building. We are working very closely with our National Assembly members, where government gave a conditional grant of 3.4 billion, and the members of parliament from CDF, they were to match it by another 3.4 billion shillings, so that they have around 6.8 billion, and they will be doing for us another 7,000 classrooms, plus the 11,000 that we are doing, that will be 18,000 classrooms.
Katika suala hili, shule mbalimbali zimeonekana kutia bidii katika jitihada za ujenzi wa madarasa ya gredi ya 9, mojawapo ikiwa ni shule ya msingi ya Roots Academy ambayo inaendeleza ujenzi wa madarasa 12 pamoja na maabara, huku ikitarajia zaidi ya wanafunzi 400 kujiunga nao.
Transition from grade 6 to grade 7 at our JSS is on top gear. We want to ensure that the classes are ready so that we accommodate them. We are building 12 classes. We are taking grades 8 who are currently here. They are 432.
Katika suala linalohusiana na hilo linalohusu watahiniwa wanne wa shule ya upili ya Shiners waliokamatwa kwa kumdunga kisu mmoja wao, katibu alisema wanne hao watafanya mtihani wao wakiwa kizuizini, huku maafisa wa usalama wakishughulikia suala hilo.
The candidate will do their exam from wherever they are, and thereafter we shall conclude the process. But I leave it to our security and the criminal system to deal with that particular situation, and I'm sure they will be taken to court.
We are working tirelessly to make sure that we don't have any retaliation in that school.
Kuhusu mada ya kuajiri walimu, Belio alithibitisha kuwa tume ya kuajiri walimu iko kwenye mikakati ya kuajiri walimu 20,000 zaidi pamoja na wanagenzi wa walimu 15,000 watakaoajiriwa katika shule tofauti nchini na masharti ya kudumu na pensheni.
TSC is at the tail end of recruiting another 20,000 teachers on the contract or internship. They are finalizing on conversion of the 46,000 interns into permanent and pensionable.
Chichi Josephine, TV47.